Okay, mambo vipi, mambo vipi wana FABIDIGO TV? Ni siku nyingine tena na muda mwingine tena ambao tupo katika studio za FABIDIGO TV. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, na mimi ndo Fabidigo katika FABIDIGO TV. Tupo hapa kwa ajili ya kuwapasha yale yaliyojiri ya ukweli kabisa ya breaking news, habari ambazo ni za michezo kama tulivyokuwa michezo, wadau wa michezo. Hapa tuna taarifa moja ambayo ni nzuri, imeanza kusikilizwa kuanzia juzi, jana pamoja na leo, mitandao ya kijamii ikiwa imechafuka kuhusu Simba Football Club ambaye ni wale wadhamini wa Simba ambao wanaita Jayrutty, ambao wamekuja kuidhamini Simba katika upande wa jezi, lakini pia wakitoa pesa taslimu za Kitanzania ambazo ni bilioni 38 ambazo zitakuwa zinatolewa kwa miaka mitano, yani labda bilioni 5 kila mwaka. Lakini katika yote aliyoyasema ameahidi vitu vingi sana ikiwemo kujenga uwanja wa michezo ambao utakuwa unaingiza mashabiki 12,000 au 10,000 kwa ajili ya Simba Football Club kufanya kweli, maana Simba ni timu kubwa. Ameahidi kununua gari ambalo ni gari la kutembelea la Simba zaidi ya hili hapa kama lile analotembelea Azam. Ameahidi kujenga maofisi ya Simba Football Club, kujenga studio za habari, kujenga academic school na kujenga vitu vingi vikiwemo hivyo. Kama unavyosikia, hao ni wadhamini wa jezi baada ya Simba Football Club kuachana na wale ambao walikuwa ni wadhamini wao wa jezi, wameamua kuingia mkataba na huyu Jayrutty kwa ajili ya kufanya makubwa kama hayo. Wameahidi kufanya mengi, lakini pia Simba Football Club kama ulivyoona picha za uwanja ukiwa zinapita kwenye video tulizoziweka hapo, hizo picha ni kama viwanja vile ambavyo vinaripotiwa kwamba design yake itakuwa ni kama hivyo, kwa sababu kwamba Simba wanataka kuwa na uwanja wao ambao kidogo watakuwa wanachezea ligi kuu. Kama ni ligi ambayo ni ligi kuu watakuwa na uwezo wa kuchezea hapo. Sasa katika maisha hayo Simba Football Club wameona ni bora kuona uwanja angalau huo ili waache kuenda KMC na kuendelea na mambo mengine. Asante sana, habari tutakuletea zingine. We subscribe FABIDIGO TV kwa habari zaidi. Asante sana.